Haleluya. Wow. Tumekuwa tukijifunza series ya somo la Divine Establishment. Sijaelewa projection ina shida gani? Hamna shida. Tumekuwa tunajifunza series ya Divine Establishment au kuthibitishwa kiungu au kuthibitika kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tutakuwa tunamalizia somo, ingawa sio kumaliza. Tutakuwa tunaishia hapa. Sema amen. Sema amen. Wangapi wamejifunza vya kutosha kwenye hii series ya Divine Establishment? Na kama hujapata nafasi ya kujifunza, nenda kafuatilie YouTube kwenye account yangu. Kuna series kama 8. Nenda kazifuatilie zile series. Ni nzuri, zitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tunaenda kwenye next level, na tutakuwa tunaangalia namna Mungu anavyotumia vita ya kiroho kukuthibitisha kiungu. Namna Mungu anavyotumia vita ya kiroho kukuthibitisha kiungu. Namna Mungu anavyotumia vita ya kiroho kukuthibitisha kiungu. Na leo tutakuwa tunaanzia kwenye Zaburi ya 144 mstari wa kwanza. Zaburi ya 144 mstari wa kwanza. Naomba tuende pale. Zaburi ya 144 mstari wa kwanza. Na ahimidiwe Bwana mwamba wangu, anifundishaye mikono yangu vita na vidole vyangu kupigana. Naomba tusome huo mstari wote kwa pamoja. 1 2 go. Okay, nitasoma pia version mbili za Kiingereza. Nitasoma version ya basic English, alafu then nitasoma na Easy English version. Ndaanzia na basic. Anasema, praise be to God of my strength, teaching my hands the use of the sword and my fingers the art of fighting. Sema the art of fighting. Wow. Alafu twende kwenye Easy English version. Kuna kitu nikuoneshe pia kwa sababu nataka nitumie haya maandiko vizuri. Anasema, I bless you, you are my rock. You prepared my hands for war. You taught my fingers to fight. Na ahimidiwe Bwana mwamba wangu, anifundishaye mikono yangu vita na vidole vyangu kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya kitu ambacho Mungu huwa anafanya anapotaka kukuestablish kwenye eneo lolote la maisha, lazima akufundishe kupigana vita. Kama unataka kuwa na mafanikio kwenye eneo lolote la maisha, lazima Mungu akufundishe kupigana vita. God will teach you to fight battles. Watu wengi unakuta wana rise kwenye eneo fulani, wanainuka kwenye eneo fulani, alafu baada ya muda fulani unakuta wanaanguka. Kwa nini wanaanguka? Kwa sababu kuna mahali walienda wakakutana na vita na wakashindwa kupigana hizo vita. Umenielewa ninachoongea? Mungu amekupa ndoa. Ni kweli ndoa ni nzuri, lakini kama hutajua kupigana vita kwa ajili ya ndoa yako, one day the enemy can pluck your marriage from your hands. Adui anaweza akakupokonya ndoa yako. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Unaona kuna mtu yupo kwenye ofisi, ameingia pale, Anafanya kazi vizuri and actually amekuwa the best in the office. Lakini ndani ya muda fulani unakuta kuna vita inainuka. Watu wanaanza kumsema vibaya in the same office. Huyu jamaa ni mbaya. Wengine wanasema huyu ni mchawi. Wengine huyu ni hivi. Wengine huyu hafanyi kazi vizuri. Inawezekana kabisa unafanya kazi vizuri. Lakini nataka nikupe akili hii ujue it is the season of war. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Ni majira ya nini? Ya vita. Umeenda chuo unasoma, uko very smart kwenye akili na unajijua una akili, lakini since unaingia darasani huelewi kitu, na unasoma kwa bidii na huelewi kitu. Haimaanishi una akili, but there is something wrong in the spirit. Na wewe umekaa kwenye comfort zone, you don't want to fight. Moja ya kitu ambacho Mungu anakifanya anapotaka kukupeleka next level, one of the things that God will do, he will train your hands for war. Atakufundisha mikono yako, ataanza kukutrain kwa ajili ya vita, ataanza kukufundisha how to wage war in the spirit, namna gani ya kupambana vita katika ulimwengu wa roho. Huduma ina rise, inakuwa inafika mahali fulani, ghafla mambo yanaanza kubadilika, huduma inaanza kurudi nyuma. Why? Kwa sababu adui ameingia na anaanza kufight against ministry. Unajua mara ya kwanza nilikuwa ninaomba, unajua mara ya kwanza nilikuwa ninafunga, but why at this moment you're not fasting? Una testimony nyingi za kwamba kuna siku moja nilikuwa nafanya vizuri. Zile testimony zimeenda wapi? Adui akaja wakati umelala akapanda magugu. No more testimonies. Nilikuwa nafanya biashara, biashara yangu ilikuwa inaenda vizuri, lakini current biashara yangu haiendi vizuri. Why? There is war. Mwambie jirani yako kuna vita. Mwambie tena kuna vita. Mwambie tena kuna vita. Nataka kuinuka kwenye biashara, kuna vita kwenye biashara. So Mungu ataanza kukufundisha vita ya kibiashara, how to fight war in business. Una vita kwenye huduma, Mungu ataanza kukutrain namna ya kufight wars kwenye huduma. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwenye masomo ataanza kukufundisha how to fight, how to fight. Nataka turudi pale. Angalia kwenye kitabu kile cha hiyo hiyo Zaburi 148 mstari wa kwanza. Nataka nisome basic English version. Basic Bible English. Okay, basic English. Anasema praise to the God of my strength, teaching my hand to use the use of sword. Anafundisha mikono yangu matumizi ya. Okay, thank you. Praise be to the God of my strength, teaching my hand the use of sword. Anafundisha mikono yangu matumizi ya nini? Ya upanga. Kwa nini anakufundisha matumizi ya upanga? Kwa sababu anataka uingie vitani. Every moment ukiona in the spirit Mungu anakupa upanga, maana yake it is the season of war. Kwa hiyo lazima uwe unajua I'm in the season of war. Every moment you see a sword, Mungu anaanza kukuonesha mambo magumu magumu. Maandiko yanasema mambo magumu usiyoyajua. Moja ya mambo magumu ni matumizi ya panga. Umenielewa ninachoongea? Kabla hujaona victory, lazima Mungu akufundishe matumizi ya panga, kwa sababu ndo mambo magumu. Moja ya mambo magumu ni kutumia upanga in the spirit. Wangapi wananielewa ninachoongea? Unaweza ukakaa kwenye eneo moja la biashara muda mrefu. I want to move forward and I don't see anything. I want to move forward and I don't see anything. Mungu ataanza kukufundisha techniques, technicalities za vita. So kama hujui namna ya kufight, at the end of the day you will end up being a victim in the spirit. Unajikuta umeshakuwa nani? Victim. Anasema and my fingers the art of fighting. Sema the art of fighting. Maana yake kuna namna ya kushika panga. Kuna namna ya kushika panga la kwenye biashara. Kuna namna ya kushika panga la kwenye huduma. Kuna namna ya kushika panga la kwenye academic arena. So unapoingia kwenye vita kwenye kila eneo, kuna namna, there are techniques, Spiritual techniques, namna ya kushika. Art maana yake ni namna. Kuna namna mbalimbali, kuna stadi mbalimbali za kushika panga za rohoni. So kitu gani Mungu anasema? Anasema ahimidiwe Bwana Mungu wangu aifundishaye nini mikono yangu kufanya nini? Kupigana. Sasa kwenye Kiingereza pale anaongea vizuri sana, the art of fighting. Kama leo ningekwambia kuna kung fu karate za rohoni, si ndio? Ile ni staili za kupigana. Kuna judo, si ndio? Ile ni staili ya kufanya. Kuna boxing, ile ni staili ya nini? Ya kupigana. So kazi ya Roho Mtakatifu mojawapo ni kukutrain for war. Wakristo wengi hawako ready for war. Wanapenda vitu vizuri but they are not ready for war. Wanataka ndoa nzuri but they are not ready for war. Wanataka biashara kubwa but they are not ready for war. Let me tell you something. Katika ulimwengu wa roho hakuna vitu rahisi. Tunataka kutoboa. Are you ready for war? Uko tayari kupigana? Nataka kuwa mfanya biashara mkubwa. Ni kweli umesoma chuo kikuu, umesoma business. Kwenye ufalme huu hayafanyi kazi hayo. Aliye standard 7 anayejua kutumia tekniki za giza za kiroho anakushinda. Umeelewa ninachoongea? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho sio tena swala la elimu, ni swala la kiroho. Unaingia katika ulimwengu wa roho unakutana na mwanasiasa mmoja ambaye analala makaburini siku 7, every day in the night analala makaburini, anaoga maji ya maiti. Unaoga, listen to me. Wenzako wanaenda wanafanya, wanaoga maji ya maiti, typically naked. Wako pale wanaoga maji ya maiti. Wewe hata kuomba, unajua Bwana atafanya, Bwana atafanya. Anafanyaje? How? Unakutana na jasusi la kiroho la ufalme wa giza, limejiroga vya kutosha na limerogeka, linakutana na wewe likikuangalia tu hivi unayeyuka. Hujai kuona wanasiasa anasimama kwenye ukumbi wa kampeni, anasimama pale anapiga kampeni, ghafla anaanguka. Wanasingizia bwana, unajua ana pressure ya chini, sijui ya juu, sijui ya umri, amekuwa na njaa jana siku toka asubuhi. Hamna. Kuna vitu vinafanyika katika ulimwengu wa roho. Hujai kuona kuna mtu ana rise kwenye business alafu ghafla anakatwa pap? Kwa sababu haya maisha sio maneno, haya maisha ni vita. Hebu mwambie mwenzio, haya maisha ni vita. Mwambie tena, haya maisha ni vita. Kwa nini Mungu anatufundisha kupigana? Kwa sababu anajua ya kwamba sijakuweka duniani hivi hivi. Mahali ambapo nimekuweka kuna vita. Angalia kwenye hizi English version nikuonyeshe kitu, alafu then tuende kwenye andiko lingine. Anasema, I bless you, you are my rock, you prepare my hands for war. Sema you prepare. Maana yake Mungu hawezi akakupeleka vitani unprepared. That is God. And that is the principle. Hawezi akakuinua kwenye biashara juu ukiwa hujaandaliwa kwenye vita. Kwa hiyo Mungu atahakikisha umekuwa ngangari rohoni. God bless me. Nataka niwe billionaire. You will never become a billionaire kama haujajiandaa kupigana vita za mabilionea. Umeelewa? Hauwezi ukawa mhubiri mkubwa kama hujajiandaa kupigana vita za wahubiri wakubwa. Kati ya watu wenye vita nyingi za siri ni wahubiri wakubwa. Wale ambao unasema he is a great man of God. Ni mtumishi mkubwa wa Mungu. Bwana amempaka mafuta. Nataka akaniimpart. Wale watumishi wana vita kubwa. Umeelewa ninachoongea? So Mungu anachokifanya cha kwanza ni kukuprepare. Anasemaje? You prepare my hands for war. You taught my fingers to fight. You prepare my hands for. Kuna mikono ambayo haijaandaliwa kwa ajili ya vita. Ikipelekwa kwenye ulimwengu wa roho ni weak, haiwezi kumwangusha Goliath. Kumbuka, nataka nilete ushindi wa taifa. Ushindi wa taifa lazima nimwangushe Goliath. Kwa hauwezi kumwangusha Goliath kama mikono yako haijaandaliwa kwa vita. Na moja ya training ambayo Mungu atakupeleka, atakuletea simba kwanza. Atakuja simba. Simba ni maandalizi ya kumwelekea Goliath. Kwa hiyo kama hautadili na simba, hautamwangusha Goliath.
Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Naongea kinachoeleweka. Kama hautamshinda simba, hautamshinda dubu, hautakuwa tayari kwa ajili ya Goliath. Kwa hiyo Mungu anakuweka nyikani for preparation. Kwa hiyo Mungu akitaka akupeleke kwenye uwanja wa vita kwa ajili ya kumwangusha Goliath, anakukalisha nyikani. Na kule nyikani unapigana na simba. Maana yake huyu simba na huyu dubu anafanana na Goliath. Kuna mambo unaweza ukawa unapitia, you ask God, what is happening in my life? Kitu gani kinaendelea kwenye maisha yangu? Mbona haya mambo kama sio kabisa? Then Mungu anakugeukia anakuambia, I'm preparing you. Maana yake ukiwa kwenye uwanja wa kutengenezwa, uwe tayari kwa ajili ya kutengenezwa. Kuna watu ambao sometimes they run from the training ground. Wanakimbia wakati Mungu anakufundisha skills za kuwa bilionea, wewe unang'ang'ania skills za kawaida. Anakutrain kwenye skills za kumiliki uchumi wa nchi. Wewe unasema Mungu, mimi hapana. Kama ndo haya mambo hapana. Kama ndo biashara zinakuwaga mbaya hivi hapana, naacha. Kumbe God is training you. Siku moja ukiwa unamfundisha mtu utamwambia ukikosea biashara yako itaanguka namna hii. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuchukua kwanza rohoni. Akikupeleka rohoni, anachokifanya he trains. Anafanya nini? Sema ana train. Sema ana train. Maana yake there are processes. Kuna process ziko kule. Kwenye training kuna process. Unanielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Hauwezi ukatoka darasa la kwanza la rohoni ukapitiliza darasa la saba, au ukatoka la saba la rohoni ukapitiliza chuo kikuu. No, you will never jump a class. Na ndio maana kuna watu ambao wameruka madarasa ya rohoni kwenye madarasa ya training, wakifika at the top kuna tabia zinaanza kumanifest. Zile tabia zinaonyesha kabisa huyu jamaa kuandaliwa. Amekuwa bilionea sasa hivi hajisikii tena kwenda ibadani. Anasema I'm busy, natakiwa kufly kwenda Turkey. Then anatoka Turkey, hana muda wa ibada, anaenda Japan. Japan anaenda Marekani. Anasema sina muda wa nini? Wa ibada. Then Mungu anaanza kuregret, kwa nini nimemfanya kuwa bilionea, kama alivyo regret kwa Saul. Kwa sababu aliregret kwa Saul kwa sababu amemfanya kuwa mfalme. Na wewe unaweza ukawa mfalme kwenye biashara, ukawa mfalme kwenye ndoa. You are enjoying marriage. So kuna vitu Mungu hawezi akakupa kwenye maisha yako, akavileta kwenye maisha yako unless amekutrain. Wangapi wananielewa ninachoongea? Sema Roho Mtakatifu, I'm ready for training. Mwambie tena, Roho Mtakatifu, niko tayari kufunzwa na wewe, kukaa darasani kwako, nifundishe, niko tayari kufundishika katika jina la Yesu. Kwa hiyo Mungu anapotaka kukuestablish, atakachokifanya ataanza kukutrain in the spirit. Anapokupeleka kwenye training grounds, walimu wa huko hawachekeshi, walimu wa huko hawafurahishi. Kwenye hili darasa lazima uwe na tunda la roho la uvumilivu, kwa sababu utatamani kukimbia darasa. Na ukikosa tunda la uvumilivu, you will never graduate. Every person who graduate is the one who will be crowned in the spirit. Yeyote ambaye atafuzu mafunzo ndiye anayevishwa taji ya ushindi. That is the principle. So God will never give you a crown without battle. Hatakupa taji isipokuwa umepambana. Taji yako ndio kuwa established. Kwenye familia Mungu amenisimika kwa nguzo ya familia. Amenisimika kwenye uchumi wa Tanzania kwa nguzo ya uchumi wa nchi. I told you last time. Kuna watu Mungu hawezi akawaamini kwenye taifa hili. Wameokoka lakini hawezi akawaamini. Why? Kwa sababu hawajafundishwa chochote. Walokole wengi ndio maana unaona ameokoka vizuri, akianza biashara, akianza kufanikiwa, ghafla anakata mguu kanisani.
Akimwangalia pastor anaanza kusema yule ndo mchungaji wangu. Ukiangalia yule pastor mbona kama wa kawaida, hawezi akanifunza mimi, hawezi akawa mchungaji wangu, hawezi akawa babangu wa kiroho. Lakini wakati upo chini you used to say he is my father. Umeelewa ninachoongea? Kwa hiyo unaanza kuingia kwenye spiritual errors, unaanza kukosea protocols kwa sababu hujawa trained. Watu wa ufalme wa giza kwa nini wanaendelea kubaki at the top? Wale jamaa wanafuata kanuni. Nimeongea hapo. Imagine mtu analala makaburini siku 7. Wewe tu kutembea usiku, ikifika saa 1 kutembea makaburini, nasema labda kuna jini na maruani atanitokea. Mwenzako analala pale na analala uchi. Tena sio uchi tu, anaoga na maji ya maiti. Alafu unamkuta kwenye mkoa huo ndo jamaa mfanya biashara mkubwa na ameshika uchumi wa mkoa, uchumi wa taifa. Unamkuta mlokole mmoja kuomba hataki, na anasema Mungu nataka unifanikishe. No, unataka kujua principle iliyomfanikisha Ibrahim? He was a man of altar. Nilifundisha last time. Alikuwa ni mtu wa madhabahu. Kitu gani kilimfanikisha? Kilimfanikisha Ayubu? Ayubu alikuwa ni mtu wa madhabahu. Hata wakati watoto wake wanapatwa na mabaya, maandiko yanasema alikuwa katika kutoa sadaka ya kuteketeza kwa ajili ya watoto wake. So unaelewa kwamba jamaa alikuwa ni muombaji. Na maandiko yanamtaja Ayubu alikuwa ni tajiri katika nchi yote ya nini? Ya Usi. But the principle was what? Alijifunza vita. Sema amen. Sema amen. Naamini kuna mtu anatoka kwenye mioyo ya umayai mayai. Unakuta virokole vinaambia daddy daddy. Nikwambie ukweli, I can be your daddy daddy. Lakini kama ukiwa baby spiritually utafeli maisha. Acha ubebi wa kiroho. Huku mwilini bora uwe baby baby mwilini, ila rohoni uwe ni steering. Wangapi wanaelewa ninachoongea? Ukitokea uwe ninja wa kiroho. Kuna uchawi unaendelea kwenye familia, you kick those witches and wizards kwenye familia. Kuna watu wamuendelei hapa, kuna ndugu zenu ni wa six kweli, ni wachawi bara, na ndio maana uendelee, unaonekana huna akili kwa sababu ya wachawi. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Angalia Zaburi ya 127 mstari wa 5. Zaburi ya 127 mstari wa 5. Zaburi ya 127 mstari wa 5. Heri mtu yule aliyelijaza podo lake. Naomba tusome wote pamoja. Heri mtu yule aliyelijaza podo lake, hivyo naam hawataona aibu wanaposema na adui mlango. Wangapi wanaelewa? Heri mtu yule aliyelijaza podo lake. Maana yake amejiandaa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya vita. Ameiweka mishale kwenye podo lake. He is ready for battle. He is ready for war. Kuna mtu hapa anasema Baba niinue, niinue Baba. Aya, Yesu nitokee. Are you ready for battles? Piga kelele, mwambie Bwana nisaidie. Nasema piga kelele, sema Bwana nisaidie. Sema Bwana nisaidie. Sometimes you need to cry that cry. Kumwambia Mungu nisaidie, I want to prosper. Lakini lazima ulijaze podo lako. Naingia kwenye ndoa niko full armed. Naingia kwenye biashara niko full armed. Maandiko yanaposema vaeni silaha, tena hajasema moja, mbili au tatu, anasema vaeni silaha zote za Mungu. Waefeso 6 mstari wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote, not one, not one. Vaeni silaha zote, kwa sababu kuna vita. Do you understand what I'm saying? Acha kujifariji kwamba unajua neema ya Bwana yatosha, mambo yatakuwa super yenyewe.
Unajua haya mambo Bwana, sisi tumeshabarikiwa baraka zote za rohoni. Alafu anakuja kusema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Yule yule aliyesema kwenye Waefeso 1:3 tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho, anakuja sura ya 6 anatugeuka. Anasema, no, no, no. Baraka zipo lakini vaeni silaha. Do you understand what I'm saying? Kuinuliwa kupo lakini vaeni silaha zote. Kuna maruhani ya ukoo wenu yamesimama, anasema humu ndani hakuna mtu anayetoboa. Humu ndani uchumi wa ukoo wetu level yake ukimiliki sana una milioni 10. Sasa milioni 10 unafanya nayo nini kwenye maisha? Milioni 10 haitoshi kwenye maisha. Wangapi wananiamini ninachoongea? Haujengi nyumba kwa milioni 10. Maana yake utapanga forever. That's why kuna some demons of the family lazima uyanolee upanga. Anafundisha mikono yangu kushika upanga. Kuna sometimes unapoenda kuongea na mademoni ya ukoo wako, na pale anasema hivi, wala hataona haya asemapo na adui mlangoni. Kuzungumza na adui, we don't talk na adui. Lugha ya kuongea na adui ni kupambana. Wangapi wananielewa ninachoongea? Angalia kaka zako nyumbani, angalia dada zako, angalia familia yako, utagundua wazi ya kwamba kuna vita inaendelea, kuna mapambano yanaendelea. Jana nilikuwa naongea na mama nyumbani, akawa ananipa story kadha wa kadha. Nikamwambia haya mambo ni vita ya kiroho. Amen. So you must be prepared for war. And I thank God. Mungu ameifundisha mikono yangu kupigana vita tangu nikiwa kijana. That is advantage. I know how to fight. I know. Ninakuombea katika jina la Yesu. Utoke kwenye Ukristo ubebibebi, ingia kwa askari mkuu wa rohoni katika jina la Yesu. Watu wanaoweza kuteka nyara ni watu ambao ni maaskari rohoni. Esther, ubarikiwe. Simama. Wow, ameitikia amini mpaka nimejisikia vizuri. Njoo mwanangu mzuri. Ameitika na amesimama, amesema amen. God bless you. Safi. Mungu akufundishe. Wakristo wengi wamezoea kusema napokea, napokea. It is not evil kusema na nini, but hautateka territories without war. Hautachukua maeneo in the spirit pasipo vita. Hata kwenye Tanzania hii nataka nikue kiuchumi, maana yake kuna watu wanataka uwapiku. Unaposema nataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, maana yake unataka uuze kuliko wengine. Uuze kuliko anayetumia uganga na uchawi. Uuze kuliko ambaye amelala na amelala makaburini huko. Wewe kuna kitu gani ambacho umekifanya extra katika ulimwengu wa roho ambacho kinakupa credit ya kuwa juu ya huyo mtu? Wangapi wananielewa ninachoongea? Baba, nataka unipandishe kihuduma, niwe na huduma kubwa. Akupe huduma kubwa hao. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu nikawa namsikia anaongea. Akasema, by the way, ni mtumishi wa Mungu mzuri. Akasema, nimeona Dodoma pagumu sana, pakame. Kila mahali pana wenyewe. Umenielewa ninachoongea? Yes, hili sio anga la watu legelege. Yaani mayai mayai anasema tunaenda kufanya huduma tutafanikiwa Dodoma. Hili ni anga la watu ambao they are ready to fight. So if you are a spiritual commander, you can stay in this place. Akasema Dodoma kuna anga gumu, nimeomba wala ufunuo hakuna uliotoka. Lakini kuna watu wako Dodoma na wanapata ufunuo. Kwenye hivi visima wanaoweza kuteka ni wale watu waliokuwa trained na Daudi, ambao wanaweza wakapita kwenye kambi za Wafilisti, wakaenda wakachota maji katikati ya kambi la maadui, alafu wanakunywa. These people are not normal. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Hawa sio watu ambao wanaomba lika la bala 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 le mele mele mala e mala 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 omba lika la mama mama mama. Unapata nini wewe? Upate kitu rohoni? Umewahi kumwona mtu yuko vitani anapambana sana liko la bala bala, hata kama ni mwanamke mwanamke, lakini unamkuta yuko namna hii, yuko namna hii, yuko wapi? Yuko vitani.
Kuna maeneo uwe mwanamke uwe mwanaume, kwenye ishu ya mambo ya rohoni hakuna jinsia. Kwamba sasa kule nikakutana na mwanaume, na ndio maana kule hatutishiani jinsia wala kusema mimi nina saizi kubwa ya mwili wangu sijui nini, hamna rohoni huko. Umenielewa ninachoongea? Na ndio maana rohoni hakuna mapenzi. Ndio maana shetani akija akikugundua tu kwamba wewe ni hatari kwake, hakuangalii jinsia yako, anakufyeka. So wewe unaenda kule unafanya liba na mara, unajua Yesu atafanya. Yesu hichi shika upanga wewe, acha ujinga. Uingina poda rohoni. Yes. Uingina perfume rohoni. Ni watu ambao ni mastering maninja ya rohoni. Sema maninja. Watu ambao wakiingia pop wanafyeka. Anafundisha mikono yangu kufanya nini? Ulimsikia Daudi alipokuwa anaongea na Goliath? Jamaa amejifunza vita. Akamwambia, wewe jamaa ambaye hujatahiriwa, mwenye govi zito, leo nitakutwanga alafu nitakata kichwa chako. Unafikiri alikuwa anamuogopa? No. Alafu hata lugha aliyokuwa anaongea, kumbuka Goliath anaongea moja lugha ya vita ya rohoni na lugha ya mwilini. Anawatishia. So Daudi anakuja, jamaa anamcheki, anamwambia okay, this is a language. Let us go. Daudi akaanza kusema, wewe utaona tu, wewe utaona tu. Tutapigana leo. Hamna. Alianza kuongea maneno makali na yeye. Kadogo naamini kalikuwa kafupi. Jamani mrefu giant. Goliath alipomwangalia akagundua kwamba huyu jamaa. Na ndio maana Daudi alichange gear. Akusema nakujia kwa skills za kumua simba na dubu. Alisema nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Na maandiko yanasema naye Goliath alikuwa anamlaani Daudi kwa miungu yake. So kila mmoja alikuwa ana employ spiritual weapons zake. Huyu anachukua silaha za kiroho, anatumia miungu yake kupambana. Huyu anatumia Bwana kupambana. Wangapi wamenielewa? Wewe unafikiri ni mtu gani wa kawaida awe anaongea vitani, anaongea tu sauti hivi na mtu anatetemeka, wote wanakimbia, wanajificha kwenye mashimo? Daudi akagundua hapana, huyu jamaa na mbinu zake. Aliposikiliza akajua huyu jamaa okay, kumbe hapambani yeye, inapambana miungu yake. Unaenda kwenye ofisi, unakaa pale, unafikiri mwenzako anafanikiwa hivi hivi. Mwenzako amekuja pale ndo kwanza jana ameoga. Mkifika wote nasema apewe cheo hiki fulani fulani fulani. Why? Jamaa ameita miungu yake, ameinvoke. Hujai kuona wengine hao unashangaa anachoma mauvumba manini kwenye ofisi yake, alafu ana invoke their gods. Wana invoke kwa sababu miungu, Mungu au Mungu tuna invoke. Ukiona we worship, we go deeper, we invoke the presence. Umeelewa ninachoongea? Yes. Ukiona we worship, kuna atmosphere tunaicharge in the spirit. Unanielewa ninachoongea? So unaingia kwenye ofisi unakuta kuna nuka mauvumba ya ajabu ajabu. Na unakaa kwa sababu unataka huduma, unakaa. Mwenzako ameshafukiza fukiza, ile miungu imekaa mle ndani. Akikwambia chochote, hii utatoa, utalipa milioni 50, sawa. Utalipa milioni 20, sawa. Kwa sababu gani? Sio kwamba ni yeye anayekuamrisha. Kuna limungu limesimama hapa linakwambia kubali. Unashangaa tu akili yako kama ni sawa, unatia sahihi. Baadaye unaenda kujiuliza, nimetieje sahihi pale? Wangapi wananielewa ninachoongea? Kumbe kulikuwa na influence ya giza at that moment. Mahali popote unapokwenda, learn to employ or employ spiritual weapons. Learn to employ spiritual weapons. Mahali popote unapoenda, jifunze kuzitumia silaha za kiroho. Unaenda kwenye biashara, employ spiritual weapons. Unaenda kwenye huduma, employ spiritual weapons. Unaenda kwenye ndoa, employ spiritual weapons. Unamwendea dada mmoja ambaye unampenda, unataka umuoe, lakini unajua yule dada ni mgumu, nenda kwa jina la Bwana, unamwambia ninamtwaa kwa jina la Bwana. Mnanisikia vijana wa kiume? Usiende pale unajidai unapiga vocal, sometimes huna hela. Umenielewa ninachoongea? Akupende yeye ndio yeye anakupa hela siku moja moja, si ndio mke wangu? Sema amen. Ndio maisha yalivyo.
Nenda kwa nguvu za kiroho. Na ndipo maisha alikuwa analipa siku moja moja. Ukweli, kwani uongo? Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 127 mstari wa 5, turudi pale. Heri mtu yule aliyelijaza podo lake. Aliyelijaza podo lake. Hivyo naam hawataona aibu wanaposema na adui mlangoni. Kuna mlango wa mafanikio unataka kuingia, hautaogopa, you will fight. Umenielewa ninachoongea? Kuna mlango wa kuwa crowned. Hujai kuona kila wakati unapotaka kupata mpenyo fulani, ndo hapo wakati huo vita inakuja.